Sasa kwa nini nisiseme asante? Nimekuona, nimekuona.
Nina neno
Nina neno moja tu, asante.
umefanya.
Umefanya mengi sio machache. Sasa kwa nini nisiseme asante? Nimekuona, nimekuona.
Kama unajisikia kidogo, hebu cheza tu kidogo. Oh, asante. Hey. Oh,
Umefanya mengi sio machache. Sasa kwa nini nisiseme asante? Nimekuona, nimekuona. Bwana amefanya,
oh, sio mimi.
Bwana amefanya, Bwana amefanya,
Sio mimi.
Bwana amefanya.
Neno.
Nina neno moja tu, asante. Umefanya mengi sio machache. Sasa kwa nini nisiseme asante? Nimekuona, nimekuona.
Patie Bwana Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Wow. Inapendeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi chetu kizuri cha ushuhuda cha kujuana, na napenda kwa heshima sana kumkaribisha mtumishi wa Mungu Bishop Caro akapate kutuongoza katika kipindi. Hebu tupatie makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Yapendeza kukaa madhabahuni mwa Bwana. Ndivyo sivyo? Amen. Ketini. Ni kipindi kizuri cha kuwakaribisha wageni wetu. Leo tulisema ushuhuda ni wa wageni, si ndio? Bwana asifiwe. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Bwana Kaso, si wa kanisani niwapatie wawili tu, wa kanisani wawili wakikaribisha wageni, tupate worship praise kidogo tu kwa ufupi, wakati tunawaleta hapa wageni wetu waje watusalimie. Sawa, ingekuwa mmesimama, watakuwa wanasonga. Wageni wawili tu peke yake. Karibuni sana, mtusalimie, mtuambie mahali mmetoka. Haleluya. Usirudi na salamu zetu tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi namshukuru Mungu asubuhi ya leo ni mzima na nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa anaendelea kunitendea ndani ya maisha yangu na ndani ya boma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nimemwona Mungu akiwa amenipigania, akiwa amenitetea. Na hata asubuhi ya leo najisikia nikiwa na nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika natamani sana kuwa kila wakati katika ibada, lakini ni kwa ajili tu ya umbali, lakini nimewamisi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya uponyaji wa mwili wangu. Ukweli kama miezi mitatu imepita Ninajisikia tofauti sana. Nilikuwa na hali ingine nilikuwa napitia na nikawa nimeingiza hofu katika maisha yangu, lakini Mungu ni mwaminifu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi huu wa 7 niliweza kuenda kuangaliwa na daktari. Katika hali ilikuwa, wacha niseme ni chakula. Nilikuwa nasikia kitu imepanda hata usiku, inakuja inaninyonga, nashindwa kumeza, na hata wakati mwingine nikitaka kukula siwezi, nikiweka chakula haiwezi shuka, na hata siwezi meza maji. So nikawa niko na hofu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoenda hospitali nikaangaliwa, nikaambiwa niko vizuri, ni kwamba ni gas tu iko kwa tumbo ndio inasababisha hali hiyo. Lakini kwangu na familia ya kwetu, ndugu zangu, dada zangu, kwa kweli walikuwa wameona ni kama nimepatikana na kansa, na wakawa wananiambia harakisha sana kwenda kuangaliwa isije ikawa imefikia mahali haitawezekana. Lakini hiyo ilikuwa tu ni mawazo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kama mwanadamu utafikiria ni nini kinakunyonga, ni nini kinakataa hata unashindwa kumeza maji. Lakini nikaambiwa tu ni hiyo gas, na nikapewa dawa na nimetumia karibu wiki 2 na najisikia niko vizuri. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya kunitetea na kwa ajili ya madhabahu haya. Na kwa sasa niko pale Landi, nashiriki pale kanisa lenye lilifunguliwa pale Landi, na nimeona Mungu akinipigania, Mungu akinitetea na Mungu akiniinua kwa kiwango kingine. Kwa hivyo sijutii kuja pale Landi. Kwa hayo machache, Mungu ambariki. Kwa majina naitwa Gertrude ama Mama Kibui.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nasalimia kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ni Mary Mwadime. Si mara ya kwanza kuingia kwa kanisa hili. Nikihesabu ni kama leo ni mara ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja mara ya kwanza hapa nikiwa mnyonge kweli. Na nikakaa, nikachukua hatua nyingine ya pili tena nikafika. Leo pia nikaona hapana, leo wacha nishiriki na nyinyi tena. Na mimi ni mshirika wa SK Mdundonyi, nimetoka maeneo ya Mugange na naendelea kumuona Mungu. Yaani kwa kila pembe naona Mungu. Nilikuwa nimesumbuka sana na sukari, pressure, ulcers, yaani hata nikawa nimepoteza tumaini. Lakini nikiwa namtumaini huyu Mungu, nikisema Mungu, hata kama siku yangu ikifika, wacha iwe ni wewe umeifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo likanipatia shida, nikaenda hospitali nifanyiwe operation. Nikaingia theater vizuri kidogo, nikaambiwa vaa nguo zako uende. Bwana Yesu asifiwe. Nilimsifu Mungu. Nikamuuliza daktari, operation vipi? Tumeona tusikufanye. Mungu wako atakufanyia. Kutoka kwa huo mlango wa theater nilitoka tu na machozi yanatiririka. Na nikamwambia Mungu, we maliza. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto sasa ikaja macho. Macho sioni kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kienda hospitali, sukari imeingia macho, pressure imeingia macho. Kwa hivyo hapa hakuna uwezo mwingine. Lakini tutafanya vile tutafanya upate msaada. Tarehe fulani njoo kwa operation. Bwana Yesu asifiwe. Nikapanga vizuri, nikaambia watu wangu nyumbani, nikaambia wazazi wangu tarehe fulani niombee naenda operation. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka siku hiyo ilipofika, naenda kufanyia operation ya macho. Bwana Yesu asifiwe. Nikavishwa nguo vizuri kabisa. Tena nikapanda kitandani vizuri kabisa, nafanyiwa operation. Nikawa nangojea huyo daktari ameniambia nilale hapa, mbona tena arudi kunifanyia operation? Alipoteza kama dakika 15. Kurudi tena akaniambia, mama, nimeona macho yako si ya operation. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka tena nikasema, wewe Mungu, vile ulivyoona operation ya tumbo isifanyike, Na ya macho isifanyike, we mwenyewe ndio utafanya hiyo operation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaendelea kumtukuza huyu Mungu, na huwa ninashukuru sana dada Eda kwa sababu yeye ndiye aliniongoza akaniambia, ukikwama ama ukishindwa, hebu njoo kwangu, utapokea uponyaji. Na huwa naona uponyaji wangu unatokea kwa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tena leo nimeona pana, hata kama kumenyesha sana kule kwetu, wacha tutoke na makoti na mwavuli. Tumetembea na matope matope kufika Kese ndio hakuna mvua, lakini tumeingia kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nimekuja na mgeni atawasalimia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Mara ya kwanza kufika mahali huku, lakini mimi ni mgeni, sijawahi kufika hapa. Lakini vile unavyosikia kama huyu dada anasema tumbo, naona kama ni answers. Lakini sasa mimi nilikuwa naenda kwa madawa ya hospitali, niambiwa nini, lakini kaambiwa sisi tunaona ni answers, tuchukue dawa utumie kwanza uone hali yako. Lakini niko nalilia Mungu, mimi natafuta mahali kwenda kusaidikia katika kama vile nimekuja hapa. Bwana asifiwe. Na ni mara ya kwanza kuja kuona huyo pastor, nimuone anaambie vile navyosikia na nipate uzima na nipate kuona ushuhuda kama huu dada. Sasa mimi nalilia hapo majaribu mengi. Sasa nataka nitafute nione, maana nitaambiwa. Mimi sikwenda kwa daktari, daktari wangu nimekuja hapa. Daktari wangu alikuwa atamalizia kuniambia na nimalizie, ndio nimekuja hapa. Amen. Muda wangu ndio huo. Sina mengi zaidi, ni hayo tu, nalilia maombi tu nione. Nisaidikie na nitashukuru. Ndio hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio hayo mapito mawimbi, kama ni mawimbi gani na ni.
Amen.